Kulungila.
Atafunzwa na mamaye.
Mbagala.
Tunakuja.
Usicheze na kofia utakufa.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini pia shukrani sana kwamba unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram tunatumia BM, lakini shout out sana kwamba pia kila siku lazima upite kwenye channel yetu ya BM Mbasha TV tayari kabisa kwa kuendelea kupata taarifa na habari kemkem, taarifa zenye uhakika na udhibitisho wa kutosha. Itakumbuka bana, last time Harmonize akiwa kwenye show Moshi kule kwa Wachaga alitangaza rasmi bana kwamba atampigia Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kwamba atampigia simu na kumwambia kwamba bana beef lao liishe. Sasa watu wengi sana wamesema kwamba Harmonize amekuwa akitafuta amani sana na ni mtu ambaye anatafuta amani. Umeona bana, sasa jambo hilo limeenda sana. Hasa baada ya kwenda sana na watu mbalimbali kuweza kusema kwamba Harmonize asiombe msamaha kama Mwijaku na watu wengine mbalimbali ambao walikuwa wanapingana na Harmonize kwenye kuhusu kuomba msamaha. Sasa Harmonize pia kwa kulitambua hilo bana, kwanza jana kama unavyoona hapo aliweza kuandika kwenye Insta story yake ya Instagram akaandika I really don't have a record label, one all have gain, akaweka hashtag Konde Gang pale, akasema mtu mbili waiting for more two member, keep tagging me, really talented, let's take this together to the world. Yani maana yake alisema bana kwamba yeye kwa sasa hivi ana record label, lakini kitu ambacho anacho yeye ana gain tu, ana Konde Gang tu. Umeona bana, hii mtu mbili kama umekuwa umefuatilia pia Instagram yake, Insta story yake, amepost bana video ambayo ilikuwa inamuonyesha msanii na mmiliki pia kutoka record label ya Next Level Music. Hapa namzungumzia CEO wake, namzungumzia Rayvanny Chui ambaye bana umesema soon tu kuna jambo lao kubwa kabisa ambalo litakuja. Yaani hivi karibuni tutarajie bana, tutarajie kuwepo kati ya kolabo kati ya Harmonize na Rayvanny, kwa sababu pia tumeweza kuona video ambayo Harmonize aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story kimuonyesha au ikionyesha kitu kama intro hivi ya Rayvanny akiwa kama kuna sehemu anaenda anafungua anatoka, yani maana yake kwamba kuna jambo fulani ambalo linakuja. Sasa watu wengi sana wamesema kwamba bana huenda kuna kionjo au kuna ngoma yoyote ambayo soon tu itaachiliwa, lakini sisi hatujajua kama ni ngoma ya aina gani. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviandika baada ya kupost hiyo video kama unavyosoma hapo, aliandika me broski he's making something for you all, akaweka hashtag Rayvanny, akaweka alama ya love pale. Kwa hiyo huenda kuna mkwaju au kuna ngoma yoyote ambayo soon tu hapo wataiachilia. Sisi kama mashabiki wengi sana tumekuwa tukisubiria bana kuona ni ngoma gani ambayo itaachiliwa. Tunajua Harmonize juzi kati tu hapa ametoka kuachilia ngoma na Ibra ambaye pia ni msanii wake, lakini kwa sasa hivi tunatarajia pia mkwaju mwingine au goma lingine kutoka kwa wawili hawa hapa ambao wote ni mameneja wa record label zao, mmoja akiwa anatoka Konde Gang, lebo ya Konde Gang, mwingine akiwa anatoka pia lebo ya Next Level Music. Lakini hawa kama watakuwa wanawafuatilia vizuri, walishawahi kufanya kazi pamoja wakiwa chini ya mmiliki wa lebo hiyo, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ngoma ambao wataachilia, kwa sababu ni watu ambao walishakaa muda mrefu, chemistry zao pia zinaendana. Kwa hiyo huenda hiyo ngoma ambayo litakuja likawa bonge moja ya ngoma. Utakumbuka hit song ya Harmonize ni ile bana ya Kwangwaru ambayo aliweza kumshirikisha Harmonize kipindi yuko WCB. Sasa tuone pia na hii itakuwaje. Wawili hawa wanakutana, tembo huku chui huku, ngoma gani litakalotoka? Sisi kikubwa ni kuendelea kusubiria ngoma gani ambalo wataliachilia bana, na litakuwa kubwa kiasi gani. Umeona bana? Kwa sisi kubwa zaidi tusubirie tuone goma gani ambalo litakuwepo na tutaishi nalo kama kawaida, kwa sababu bana wawili hao waga hawaachiagi ngoma za ovyo ovyo, lakini kwa sasa hivi sisi tunatamba na goma la Ibraah pamoja na Harmonize. Nikushukuru sana kwamba tayari umeshafanya hivyo kwa kusubscribe, lakini kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali. Lakini pia kama hujasubscribe basi unaweza ukabonyeza alama ya subscribe nyekundu ambayo ipo chini ya video yako na mambo yakaenda vizuri. Mimi ni Tobias Mbasha, Mr Burudani, mfalme wa burudani. Unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.